In this video, we are still in Pipeline. For the first time in my life, I'm going to eat a cow's head. A lot of people consider cow's head and legs as a waste, but everything in a cow from the head to the tail is useful.
Si cheza na ulimi.
Ati umesema kukula ulimi ni
Kukula ulimi ni kama kukiss ng'ombe. Unaambia mtu ati unakula ulimi ya ng'ombe, anasema you disgusting, na anakula matumbo saizi. Na matumbo inabeba mafi.
Veterans wa kukula kichwa na miguu claims it helps strengthen your knees.
Kunywa supu ya hii bone marrow. Hii supu inaenda kusaidia hiyo joints. Hata ukipanda stairs unapanda vizuri.
I tried every kind of meat this joint offered, and each time I had a different guest with me.
Eti umenawa kweli?
Hadi sijaanza kukula alafu unaniuliza nimenawa, acha niende.
Haina ikata mara mbili, hii ni mara mbili, hii ni sosa kwangu.
Sasa hii tunaenda kamnywesho kidogo. Usipoweka hii kitu ndio uende kamnywesho, leo unaanguka.
I even tried kupiga supu but ilinishinda.
So nataka kuonyesha process ya kutengeneza supu.
Yeah, so unaona vile una shake shake, then unainua hivi. Una make sure umeinuka nayo. Na ikifika hapa hii mkono ina bend hivi. Ina bend hivi. Na ipiga.
I challenge you to go and try if you think it's easy.
I thought this thing was easy.
Faita akikuja na njaba anatema.
Jenda gani wanakula hizi sana?
Men.
Kuna siri fulani kwa wanaume.
When you eat this, you become strong. Even men, they are strong, even in bed. Do your research. You ask these Kenyan women who have been knocked by Nigerians.
Yeah, iko ready to eat. Hata ndakuonyesha.
Tunalea Tanzania kwa hiyo hoteli, tunalea Waganda, tunalea watu wa Congo, Nigeria.
Mguu na kichwa na mwage kofi, iko fiti hapo inajaa sahani poa. Alafu ugali kawaida lazima nikule ugali mbili.
Sijui kama ni mimi peke yangu, lakini mimi nikiwa njaa siongeangi na mtu. Na most of the time nakasirika tu deadly.
Ayo shago nimechinja ng'ombe, mbuzi. Hata ukiniambia hata ni kuchinja na kuchinja pia.
This is a gold business. You can start this business and make a lot of money without people knowing.
Kwanza hapa namba kubwa ni walevi, sumbua.
Haki ya Mungu. Una akili.
Hizo ni challenges za biashara.
If you love such videos, you know what to do. I already gave you a little background of Pipeline in my last video, so I'll just go straight to the business. Kuna kuwaga na vitu mob zina happen in Pipeline kila time. Huku huwezi boeka, like this is a graduation happening. But anyway, let's go to the reason why we are here. This.
Nimemwacha nikuje nitafute ng'ombe, kichwa ya ng'ombe. I want to try it out. Sijai kula, but nataka Dominic hapa nipeleke na rada, anionyeshe vile inakulwa, nijue vile inatengenezwa, nijue nakula nini.
Hapa ni Maasai Hotel, iko hapa Plot 10 Pipeline. Tunakuwa na staff kaa kichwa, ulimi, mguu yake. Hizo zenye mnasemanga ni waste za ng'ombe hizo.
Hii ni kichwa, si ndio?
Yeah, hii ni kichwa, hii ni ulimi. Pia kuna miguu. Sasa mnaita marondo.
So ni part gani watu wanakula sana?
Kichwa.
Na wewe unapenda part gani?
Ulimi kwangi mbaya imagine. But pia kichwa ina iko sawa. Kichwa ni hiyo so na ugali, ulimi ndio 150. Pia hiyo unapata hii half ni 100. Yote ni nauza 200. But sana sana watu wanapenda kichwa.
Jenda gani wanakula hizi sana?
Men.
Kuna siri fulani kwa wanaume?
Pia mademu wanakula. Tuseme tu ni ile wanawake unajua wanawake maringo mingi.
Oh, inaongeza nguvu ya magoti.
Ya magoti kwa kila mtu, na pia sana sana kwa wanaume inaongeza nguvu ya magoti. Magoti. Magoti.
Sasa mnaona iko na importance. Nataka kutry. Amesema wasichana wanakula hii sana. Wewe unaweza nirecommendea ni try gani kwanza?
Tunaweza try zote, tuanze na kichwa, uende kwa ulimi, uende kwa mguu.
Ameshasema.
I told you most people consider cows' heads and legs as waste, but hii ni food and a lot of people love it. I've never tasted it and that's why I'm here.
Kama hiyo imeenda yenye tumeona umepimia mteja, hiyo ni ngapi?
Hiyo ni ya nimepima ya 50. Ikipeleka pale tunakaranga na 20, ugali 30 nakuja 100.
Kuna watu wanakula yenye imechemshwa, kuna watu wanakula yenye imechomwa, kuna watu wanakula yenye imekarangwa ama kukaje?
Yes, kwa hivyo kuna mtu anapendi mafuta ya kukaranga, hapendi kitunguu, so inabidi umkatie hapa hivi ya 50 ya 100, mweke supu ndani na chumvi yako sawa.
Oh, wewe unapenda gani? Kuchemsha tu?
Yake.
Kiwero le maana kimani
Oh, mimi sijakula ugali.
Sawa.
Hizo ni challenges za biashara.
Hapa kwanza hapa namba kubwa ni walevi, sumbua. Hata inabidi sometimes unakuja ngumi.
Kuna yule tunakaribisha hata Watanzania, wa Uganda wanakuwa hapa. By the way, kuna customer amekuwa hapa tena Mtanzania. Tunawauliza maswali maswali tu kama vile mbona mnafukuza Wakenya kule Tanzania, lakini wanatujibu maswali mengine na tunawapea food by the way. Tunalea Watanzania kwa hiyo hoteli. Tunalea Waganda, tunalea watu wa Congo, Nigeria. Ukifika hapa jua tu uko sawa, uko shwari, hapa unashiba. Kwanza Wakamba wanakula hapa sana. Faita akikuja na njaba anatema. Walai.
Naona kuna kitu hapa inaiva, acha niambie ni nini Prepare hapa.
This is where the head and the legs are being boiled. The soup is oily and hii mafuta yote imetoka kwa miguu na kichwa. There is no oil added. The meat is not supposed to overboil or underboil. Some customers won't like it.
Unaona kama tuliameachilia imeiva excess.
So hapa kuna part specific mnaweka ama ni part zote tu?
Hapa tu ni stuff zinatengenezwa kama imeiva, si venye zimechomwa. Ndio zinakuja zinawekwa hapa ziive.
That's big meat. Oh, so hivi sasa unatoa hivyo ziko ready ama?
Yeah, hiyo iko ready to eat. Hata nitakuonyesha.
Alafu hii ndio hiyo supu yenye huwa mnachapa.
Yeah, hiyo sasa.
Nakaa tamu, kumbe inakaanga hivi tamu.
Umeambiwa marondo, unaona kama hii imeiva excess.
Na inafaa kuiva hivyo excess ama haifai kuiva excess?
Hapana, hiyo ni hasara.
Ikiiva hivyo excess sasa difference itakuwa gani ama nitasikia kwa taste?
Ah, iko sawa, ni ile unajua hii ingine saa kuna mguu, kuna venye mtu anapenda. Kuna yule anapenda hiyo ngumu, mwingine anapenda hiyo imeiva sana.
Umeshika jamani. Uchomeki.
Usikishe, ndo naye ushike.
So leo hapa natoka na magoti strong. Oh, iko sawa. Sasa hii ni supu pekee?
Sasa hiyo ni supu.
Okay. Na hapa kwa siku mnaweka pieces specific number ama
Ah, kwa siku unaweza weka pieces kama 3 3, pieces kama 6 ama 7.
preparation ya hizi inaanzangaje?
Kichwa inakujanga ikiwa na hiyo manyoya yake.
Kama unaweza tuelezea tu.
Kitu ya kwanza ni ishafika, inachomwa, itakuchomwa sasa ndio inawekwa kwa boiler, inaiva, then ikishaiva, second inatolewa, then saa inaanza kuuzwa, sasa inakuwa ready to eat.
Sasa from hapa ndo umesema inatolewa, mtu anaenda kukarangiwa, mtu anaenda ku
Ama tu inakatiwa ukiwa hivyo na uamiwa tu na unakula ikiwa hivyo.
This is the way it looks after boiling for at least 3 hours.
Nianze na favorite ya Domi. Domi anapenda ulimi.
Yes.
Unapenda ulimi nini kwanza wewe?
Ulimi yenyewe ni soft, ni steak, then ikiwa imekarangwa ina nice sana, iko poa.
Okay. So unapenda ikiwa imekarangwa sana?
Yeah.
Acha nionje hii kwanza hivyo. Vile wewe unaonjaga. Unakula na chumvi ama hivyo iko sawa?
Chumvi unaweza itisha hapo ndani, but pia hivyo mi iko sawa.
Okay. Iko soft. Okay. Okay. Iko sawa, imagine. Nasikia ina taste kama nyama ya kawaida.
Sasa iko na pia mazuri yake. We tuelezee then usikie nini yenye umefeel about it.
This is the way they slice the tongue. He cuts it like this so that the tongue does not lose its full shape. After that, it's cut into tiny pieces.
So hizi ushanikatia.
Saa hii ni 100.
Hii ni 100.
Yeah.
Then it is taken to the kitchen to be fried.
Sasa tumeshawasha gas. Sasa ni kuweka tu mafuta, unaweka onion.
Oh, ziko hapa ready tayari.
Yeah. Unakaranga, sasa unaweza endelea.
Hii round ya kwanza nilikuwa najipikia mwenyewe. I was trying to be fast but I could not match their speed.
Hiyo ni spinach. So ukitaka kukula
Sasa niweke nyama yangu, ulimi yangu hapo. Okay. Kuna wenye wanapenda supu. Mimi sipendi supu.
The whole crew ilikuwa inanipea moral support.
kidogo.
Aka nika stew.
Ako ni kastiu kadogo ka soft. Customer asinyongwe. Hebu chukua yes.
Kama amount tu kadogo. Hivyo.
Alafu
Sasa ndio hivyo nizime. Iko ready.
lazima.
The tongue is supposed to cook in 2 minutes. I tried my best and 15 minutes later, I was serving my tongue. We can all agree that my tongue looks tasty. It's now time to have a taste of the tongue for the first time in my life.
Time watu wamejaa, tunaona customer kuna wenye wako haraka. Hiyo chakula itabidi uwekanishe mara mbili ama mara tatu once. Ukiweka chakula mara mbili ama mara tatu, ita take 3 minutes to 4 minutes umepea customer chakula.
Ushamaliza. Umekuwa kwenye hapo for long?
Nimekaa like 5 months. Wakati naanzia kulikuwa na mashida, hujazoea kazi, kazi unaona ni mingi, customer anakurudishia vibaya, hujapika vizuri. Vitu kama hizo sasa. Sasa hivi wamekuzoea, najua venye unafanya customer. Sasa hata sasa hii customer kuna mwenye anakuja anasema wewe ndio unanipikia. Juu amekuzoea unampikia vizuri.
Wewe favorite yako hapa ni gani?
Ai, favorite yangu ni ulimi.
Hata mimi nimesikia ulimi ni tamu by the way. Na nimwambia unaongeza nguvu ya magoti. Kweli?
Si ulimi, inakaa mguu.
Mguu?
Mguu inaongeza joints. Hiyo supu yake, hizo bone marrow, kuna hizo nini zake ndani. Ukigonga na supu inakaa sawa kwa nini, kwa mifupa hivi.
Kwa mifupa.
Nili decide kutafuta food mate. I don't like eating alone.
Hey, umekuja na supu yako? Mbona huko ni panga?
Hii ni supu.
Lazima ukuje na oh, unachukua ina na kachapo.
Nilikuwa nataka kubasha chapati na chapo.
Hey,
Kwanza hujaniuliza majina zangu.
Jina utaki?
Hujaniuliza majina zangu.
majina zako nataka kujua.
Sawa, mimi naitwa Joel Skuku, natoka Trans Nzoia. Mimi ni mtu wa ugali kwenyewe, kwa ugali natoka.
Wewe ni mtu wa ugali na hapo unataka kula chapati bana.
So mimi hukula ugali hapa daily.
Ulishamkia ugali?
Mimi nakuanga mtu wa gambling. Sasa nimekula ugali imekuwa saa 9.
Okay.
Unajua mimi hukula ugali kubwa. Marion, si unanitambua?
Mimi kula ugali kubwa sana.
Sana sana unakulanga na nyama gani?
Inakuanga kichwa na mguu. Huo ulimi inakuanga expensive. Inakuanga iko juu, si haizi nitosha vizuri.
Haiwezi kutosha vizuri.
Lakini mguu na kichwa inakuanga iko fiti hapo inajaa sahani poa.
Okay.
Alafu ugali kawaida lazima nikule ugali mbili.
Vile inafaa.
Kaa kawaida.
Sawa, umeniambia hii watu tunakula tu pieces mbili. Mama
Haina ikata mara mbili, hii ni mara mbili, hii ni sosa kwangu.
Sawa, tukule bana, niambie ni tukule, niambie vile unasikia iko aje, we rate. Ona vile mimi usikate kama mimi.
Hizo unajua ni Ni kata vile ndo zaita isha mapema na ita views.
Kata vile umezoea. Ni tamu.
Wewe ndio umekaranga?
No.
Na unaweza.
Hebu sasa kula kama wewe.
Mimi zenye nakula za kwa kubwa.
Mnaona tu vile inakaa ndio vile ina taste.
Mimi na enjoy food ni tamu, unajua kupika. Mimi nakulanga mguu na kichwa.
Umesema kichwa. Mguu na kichwa.
Hata huwa nakula na mama kwangu hapa. Napenda hii nyama kwa sababu inakuanga mingi, si kama nyama ya bucha. Kuna watu wengi wanaipenda sana. Hapa kutajaa, any time tu by 15 minutes hivi hapo nyuma yangu ukikuja hapa kunakuwa kumejaa.
Supu unakunywanga mara ngapi kwa siku?
Naweza kunywa mara tatu. Unajua mimi sasa mimi nawasaidia job hapa. Kienda job sikia njaa kali kwa kagambo luko, nakuja nachukua supu yangu, nachukua chapati yangu na maisha. Sasa mimi sikaingi na njaa ningekuwa hapa. Na kwanga tu niko full. Supu inasaidia sana, hii inasaidia. Inanitoa hangover.
Oh, inasaidianga kutoa hangover pia. Okay. Umesikia? Kula ugali. Mimi najua bado niko hapa nataka nita sample kadhaa.
Ndani mege ugali.
Nataka kule kama wewe.
Acha ni mege hivi. Alafu naifanya.
By the way angekula tu four times.
Simuona mkono yenyewe si ya kula one times. Unataka utaonja paka mguu. Mguu na kichwa kwa sema, lakini napenda mguu juu mguu nikibaisha kama mgeso tatu nakula watu mimi best yangu na mama. Hadi inanilemea lakini huwa siwachi.
Ni mob.
Inakuanga ni tamu. Alafu ni soft, unaona? Ni nyama haikuumizi meno na ni smooth tu. Umeitest hapo.
Acha nimwache afinye ugali vile anafinyanga. Na najua anaongeza sosa. Let me sample something else, si ndio?
I went for the leg next.
Sasa nimefika kwa miguu. Let me go sample miguu and then we know what's up.
Acha tuweke hii soft.
Oh, it's soft.
Sasa hii ni mguu half. Half ni nusu.
Okay.
Yeah. Sasa tunaikatakata, kuna mapana makubwa, ingine ndogo ndogo, but wewe tunakatia ndogo ndogo.
Mfupa pia watu wanakula hapo ndani.
Na mguu lazima ikuwe na mademu anapenda miguu.
Okay.
Naitwa Betty.
Mbona unapenda mguu, Betty?
Juu inakuanga tamu.
Tuna sample na wewe, si ndio?
My next food mate is Betty.
Hii ni ngapi?
Hiyo ni so tu.
So
Ikikarangwa na ugali ndio itakuja 150.
Pia ulimi inakuanga tamu, si mbaya. But I choose for the leg juu ulimi mshakula.
Marion amesema yeye mwenyewe specifically anataka kunikarangia mguu.
Hapa tuache ati mafuta hivi. Tunaweka tu immediate. Kitu tunaacha tu hivi ni nyanya, ndio tuweke spinach.
Mwambie sikulangi nyanya mingi. Marion siweke nyanya mingi.
The leg is cooked the same way as the tongue and the head. Marion is trying to rush because orders zinaanza kuwa mingi.
Katikati ya ulimi, mguu, kichwa, gani inakuchukuanga long time hapa?
Au mguu. Utapata kuna mguu yenye ilikuwa imetolewa kitambo, imepiwa hewa na najua inakuwa ngumu. Hiyo inastahili sasa tena unaweka hapa ichemuke kidogo ndio upe customer. Huwezi pea mtu direct. Juu unapata inakaa ngumu, mguu inakaanga ngumu by the way. Ikikaa sana, ukitoa kwa boiler uiweke huko juu. Kitambo customer akuje unapata imekauka. Sasa lazima ikifika hapo uiboil pia.
Take time.
Hiyo inapelekanga time juu lazima nyanya ive.
Gani inaenda fast?
First ni kichwa.
Kichwa.
Kichwa ni dakika 2.
Kichwa ni haraka kuliko ulimi.
Ingekuwa tumemaliza. Kichwa nyanya zikiiva basi ni kuweka tu na kukaranga na kutoa. Ndio unasikia kichwa utawekanisha kichwa nyama hata ya 500 mara moja, customer watano wa 100 100. Juu ni haraka.
Na watu wanakula gani sana?
Kichwa juu anajua ni haraka, hakuna kukaa sana.
Betty, na feel aje ukiona mguu yako inaandaliwa?
Na feel nice, nasikia.
You feel nice?
Yes.
By the way, unakulanga ugali size gani?
Mimi I'm not jaka. We, mi sikulangi ugali kubwa.
Order zinakuwa zikikuwa kadhaa unatumia both.
Huyo customer ndiye atakulipa. Na lazima ufanyie haraka akule, juu yeye ndiye atakulipa. Ndio amekuachilia hata si post.
So hiyo namtengenezea?
Unamtengenezea kichwa.
Hiyo ni kichwa. Gate imekuwa ready sasa.
Tunaweka kwa sinia.
It was now time to have a taste.
Acha tukae hapa. Betty, umenawa kweli?
Hadi sijaanza kukula alafu unaniuliza nimenawa, acha niende.
Betty amenawa. Mimi sijanawa.
Hapa kwa Ibezi chakula zao zinakuwa tamu sana. Wasalimie. Si wasalimie. Mwambie sasa. Sasa. Mwambie jina yako. Naitwa Blessed.
So anyway, naanza mguu kata si of Betty. Nimepatana na Betty akaniambia this is her favorite apart from ulimi. Acha onje kwanza uniambie iko aje, si ndio?
Iko sawa? Sasa nionje hata mimi. Okay.
Guys, na niko TikTok, mnifollow. My name is Paula Blessing. I'm a very good dancer. Nataka nifike million followers na million likes.
Ameniambia pia naendanga road show, si ndio? So pia wakikuwa na gigs wakuite. Your current favorite song ni gani?
Nyadundo.
Favorite dance hapa Kenya?
Priki, my favorite best. Na Kolo Blue. Na Nasieku na huu bwana yake anaitwaje? Bwana Nasieku. Klaus. Naweza mpaka na watch video, wani like, wa follow. Na pia mimi nakuwa wa follow.
It's nice, but still kwangu bado ijabeat ulimi. Ulimi is still my number one. Pia unapenda supu?
But not sana.
Unaweza rate aje cooking ya Marion?
Anajua kupika hadi sio hii pekee.
Unajua?
Kuna siku alipika samaki tukakula na ile.
Wewe una create video how often ya dance?
Hebu ongea Kiswahili.
Una creating video ya dance mara ngapi?
Mara tatu, mara nne, hadi naweza create kila siku kwa wiki, yes.
Challenges ni gani zenye unapitia ukitengeneza videos?
Sijaienda challenge, maybe hizi za road show, kwenda challenges za road show ndo naendanga.
As you create your videos, unapitianga troubles kama gani?
Nakwanga ngumu, yaani unaingia TikTok alafu unapata uko na 32 likes.
Okay.
Hiyo ni ufala. Lakini wakati nitaingiza tu hivi likes mingi. Naweza washukuru guys. Yes.
Nice, tumejoiniwa na Marion, mpishi hodari. Siri ni gani?
Najua ina depend na upishi wako. Venye unakaanga, venye chakula yako inakuwa. Unajua kuna wengine wanakaanga inakaa na supu, na kuna customer hataki. Kuna mwenye anataka nyanya mingi na kuna mwenye hataki.
Unapenda miguu? Mifupa. Mifupa. Betty, unasomea wapi?
Mukuru Community Center, naingia grade 5.
Shule mko na dance group? Mnakuwa nayo?
Tunakwanga nayo.
Si kuna jina ya dance group, eh?
Hapana, shule hatuna, lakini huku niko na tuko watatu. ABB group. Mmoja anaitwa Anna, mwingine Bianca na mi Betty. Sasa ndio kwa maana tunaitwa ABB group.
Oh, ABB. Mnashare channel moja?
Hatuingiangi TikTok, si tuna dancingi tu hivi.
Hey, support her talent. She's so passionate about dance. Na miguu.
Inaweza kaonyesha wao.
Tatuonesha. So guys, follow her, support talent yake, si ndio?
And by the way, I had to get consent from her mom for her to feature in the video. At the moment, she struggles to make her content and she's requesting for support. She needs a phone to record dance videos. I decided to talk to a regular. I wanted to get his perspective about the food and the place.
Hey, habari. Niko na nani hapa?
Kuna ngari.
Hii ni nini kwanza mnakula? Ni kichwa, mguu?
Hii ni mguu ya ng'ombe.
Ndio unapenda sana? Sasa hii unakulanga how often hapa?
3 days a week.
Hii ni pesa ngapi mmekula leo?
Hii ni 300.
Nimeona umechukua alafu ukamwagilia supu juu. Hawakuwa wameniambia kuna hiyo form.
Sasa hiyo supu ingine ile ni ya kukaanga huko. Kuna supu yenye inapikwa nayo ndio tunapenda.
Katikati ya kichwa, mguu, ulimi, gani your favorite sana?
My favorite ni mguu.
Ni juu ni mingi ama?
Ni mingi, that's why tuna like hiyo mguu.
Sasa hii vile mnakula hivi mtakula tena saa ngapi?
Sapa sasa. Saa hii tunaenda kamnywesho kidogo. Usipoweka hii kitu ndio uende kamnywesho, leo unaanguka.
Before uende ujipawa hiyo ujipawa ya nini? Ile yenye mzee alisema.
So unakula hapo unaendea ujipawa.
Ndio dawa yake.
Hii ni dawa ya ujipawa.
Ile ujipawa nyingine.
Napata. Umeona hiyo ujipawa nyingine si mnapata? Alafu nimeambiwa pia hii supu ni mzuri inatoa hangover.
Si hangover peke yake, inasaidianga hata magoti na hiyo hangover.
Inasaidiaje magoti?
Kunywa supu ya hii bone marrow. Hii supu inaenda kusaidia hiyo joints. Hata ukipanda stairs unapanda vizuri.
Marion was caught up, so I helped her doing the dishes. Betty brought her crew for us to meet them. She's so excited for this.
Guys, kujeni hapa. This is Bianca, one of our group. Let her introduce to herself.
My name is Bianca. I am in grade 4. I live in Amazon. I want to introduce my friend. Is called Anna. Thank you.
Hi guys, my name is Anna. I am in grade 4. I am from Blessed Minds and I live in plot 10. Thank you. Guys, today is like my birthday. So my friends hawa wawili watani gift. This our group is called ABB group. But hatuyuko pahali, so tunataka tutengeneze. Si tunajitolea dance yetu. Hatutumii dance ya TikTok. Juu hizi za TikTok zuleta nusu, sasa si tunajitolea yetu. Aki tukiweza pata tu followers wengi, unaona si tukiweza ingia TikTok. I trust in my God, tutapata likes mingi, followers wengi. Yes, to dance na kina Kolo.
That was so nice.
You can support her through her mom's number. It is in the video description. So we've had the tongue and the leg, so you know what's remaining. The meat from here imetoka Bama. That's the headquarters of 80% of the meat you eat in Nairobi. Domi is preparing the leg for a client. He told me a lot of Nigerians like this.
Hii ni ya Nigeria, wanapenda ikiwa kubwa kubwa.
Also, the bones are sold and used to create other stuff.
Mwenye nozi yao anaonanga akipeleka ya industrial area. Huko kuna vitu wanatengenezea. Kama unaona hiyo sahani, ile sahani ikianguka inavunjika. Hiyo vikombe pia hizo, tiles. Hapa hakuna kitu waste, hakuna kitu ya kutupa.
Kila kitu inachukuliwa.
Kila kitu inauza. Kuanzia nyama, macho, mifupa yenyewe, kila kitu. Sasa macho ni kichwa ikienda kuisha. Macho iko hapa. Sasa kama hii kichwa venye inaenda kuisha.
Oh, macho iko na huko ndani. Nasema amekata ndani ya macho.
Hizi ni mfupa yenye huwezi uza piece by piece. Unaona ni hasara kwa mwenye atanunua. So ni kitu anakuja umsavie like for one week, akuja apime zikiwa kilo, inaweza toa kilo 200. Sasa yeye akikuja apate kilo 200, kwambia nitakubuyia na 15 bob. Sasa nachukua hiyo 25. Sasa hizi zote baadaye tuseme naweza kuwa na save kilo kama 30. Yeye akikuja na deliver, yeye ananunua na anapeleka kwa kampuni anaenda kuuza. Ukipasua hapa ndani unaweza pata bone marrow. Hiyo ni ya wazee.
Finally, it's time for me to get some head.
Masahani za kichwa saa hii. Unatuwekea hadi macho?
Ah, hii si macho, hii ni steak. Unaona kuna difference. Hii iko sama ngozi, iko steak. Unaona inakaa ile ya butchery.
Oh, yeah. Tumetry ulimi, tumetry mguu. Saa hizi hata tutry kichwa. By first still my best ni ulimi. Sasa nianze kichwa nijue.
Eh, hii ndio kichwa.
Kichwa ni size?
Ah, si size. Tujamaliza.
Oh, tujamaliza.
Tunaweka tu kawaida ile 150.
Oh, eh.
Oh, ulikuwa umeshaanza kugoya.
So kwa kichwa pia kuna steak.
Eh.
Ala.
Hapa ina mix.
Eh, oh.
Unapata Iko.
Una balance.
Utaonja hii, pia utaonja hii. Utasikia sikia gani yenye utasikia iko nice.
Sawa sawa.
Moja kwa moja mpaka na Marion Kitchen.
Moja kwa moja na mpishi hodari Marion mwenyewe. Unaombanga kwanza?
Maombi ni kwa nyumba.
So tuendelee.
Mtakomboka. Yaani
It's so nice. So kuna part iko na nyama, hii ndio steak.
Na hii ni kichwa ngozi.
So nimeonja steak. So nice, so soft. Ina taste kama nyama ya kawaida. Let me try ngozi. Okay. Ni poa. Ngozi ni poa but nasikia I'm not a fan of ngozi vile. Ulianzia wapi kazi ya upishi?
Ukiwa primary, kuna ile mkifika class 7 8 primary school zile za ushago, mnachaguliwa watu watatu wawili, mnaenda kupikia walimu. Kwa kupika sasa nikazoea hapo.
Ameniambia hivi ndio unafaa kupikia mwanaume umweke hapo.
Ai, mwanaume lazima nimpikie, hata akikula next anarudi anasema we Marion, lazima upike hiyo chakula.
Uko naye?
Ni hivyo tu.
Huyo mwanaume uko naye?
Bado sijampata lakini nitampata.
Na unampikia akiwa wapi?
Haya, hotelini customer akikuja.
Wampikia akiwa wapi? Mwanaume mwenyewe huna.
Si customer. Si customer mwanaume akikuja lazima nimpikie vizuri.
Lazima ukuwe mwanaume.
Eh.
Hapa kuna wadada.
Wadada wanakaa lakini unajua mwanaume na mdada ni
Atuelezee.
Wamenifanyia nini mimi hapa?
si nimekupikia vizuri?
So umeenjoy?
Ukiwa Mkisii, ukiwa Sister Mbalambamba, ukiwa nani, tunakula tu bado.
Lazima mkule.
Kichwa si mbaya. Nimependa the nini steak part. Ameniambia steak hiyo part that is still meaty, the red meat inaitwa steak ya kichwa. So kichwa kuna ngozi na kuna hiyo steak. Nimependa the steak bit. Ngozi I'm not a fan sana. My best still remains kuku ulimi. But hey, Marion unapika chakula tamu jamani. So nice, so good.
Thank you.
I have tried everything. The only thing remaining is kufunzwa kutengeneza supu.
So nataka kuonyesha process ya kutengeneza soup. Naonyeshwa na nani kwanza?
Na Sara Mwikali.
Oh, sawa sawa. So kitu ya kwanza tunafanya ni
Si unachota. Unachota hivi.
eh?
Unaweka hapa kwa nini, kwa kibuyu.
Eh.
Ukiweka sasa, the next process unaweka chumvi.
Next ni unajua kimungumungu. Ah, okay.
Yeah.
Kuonga inataka nguvu ama ah.
No, haitaki nguvu. Unafanya tu mkono inakuwa loose.
Eh.
Alafu sasa unafanya tu hivi kibuyu. Inaenda.
Okay. Okay. Hebu ni try.
Ah, si nguvu.
Guys, mseme.
Angalia, fanya kibuyu ilale hapa.
Make sure imelala hapa hivi.
Kibuyu ilale.
Imelala hapa.
You make sure kibuyu ilale.
Hapa hivi.
Ngoja. Mbona yangu haitoi?
This is not as easy as it looks. I don't know why I'm not getting it. Sijui mbona yangu haitoi hiyo sound. You know the specific sound I'm talking about. I think this is not for me. A lot of people assume it's easy.
Unaweka mikono hivi, then inakuwa iko soft. Yeah, so unaona vile una shake shake, then unainua hivi. Una make sure umeinuka nayo. Na ikifika hapa, hii mkono ina bend hivi. Ina bend hivi. Na ipige hivi. Unasikia?
Okay.
Sasa shika upige.
Let's try.
Hivi tu. Unasikia? So unaweza jua ni venye ume.
I thought this thing was easy, as easy as just. Ah, okay. Tuna.
Inafaa ili sare mgonge.
Ikilala hapa iko sawa. Ikilala hapa iko sawa.
Nikiangalia inakaa kitu naweza fanya. So nikishika hivi, kuna hii technique ya mkono ndo sielewi. Ilale hivi.
Hivyo.
Oh, sawa.
Bana, ukianza kugonga wewe unafanya hivi. Of which hii kibuyu inafaa sasa ukiloosen mkono kibuyu ilale hapa.
Unaianza ikiwa straight. Ona inakuja ikiflat kama imelala hivi.
Unaona? Sasa inaenda hivi.
Naona unafanya hivi. Si naona ukileta juu inakuja hapa.
Ah, usi no.
Kwa shule na
Kaa hii kitu inanishinda mbona? Oh, mkono wangu iko loose. Ai, nimepata moja.
Hata kama unakataa, sasa iko afadhali juu inakaa ni kama inainuka hivi.
ina shine.
Oh, nijaribu tu. Hey guys.
Imagine si
Hey. Ngoja, wewe ulilearn kufanya hivi after how long? Ama ulijuanga tu hivyo? Ili take time, ilikusumbua kama mimi?
Si ilisumbua tu but haikutakinga one week. Kuna wenye hushikana one day, lakini mimi sikuwa na mtu wa kunifunza. I was to learn from my experience. So yeah, so niko kazi na hakuna mtu wa kunipigia, so inabidi umeifanya.
You had to learn, oh, so ukafanya fanya tu repeatedly. Na wewe ulilearn after how long?
mimi nilifanya tu kwa na mtu tu akigonga na mimi nikashika tu ikakuja ini.
Au mara moja.
Si hakuna mwenye alinifunza kushika.
But uli ndo uivie, ulifanya for mara ngapi?
But nilikuwa na practice tu hivyo.
Ulikuwa na practice?
Yeah, just one day. Nikakuwa hivyo.
Uli practice one day?
Si hata huyu nilimuonesha na siku moja na akashika.
Ah, kwa hivyo ni mimi ni Zuzu. Kwa hivyo ni mimi. Marion, wewe ulishika after how long?
2 days.
After 2 days.
Yeah.
Mimi nilikuwa nafikiria ni kitu tu easy. So unajuaje supu iko ready sasa for mtu kukunywa?
Ukishapiga inakaanga ni kama kitu hivi imekaa like kama maziwa.
Eh. Oh, ukigonga hiyo supu mafuta inashikana.
Yeah, wewe unagonganisha hivyo ni kufanya ishikane hiyo maji na hiyo mafuta. Ndio sasa unaona hata imechange nini rangi. Sasa mwambia kuwekea ingine utaona haija change. Sasa kigonga ina change ya.
Ya change.
Ndio maana nagongangwa. Nashikana hiyo chumvi, maji, mafuta, sasa inakuwa supu.
Na mafuta zishikana. Unapenda supu?
No.
Upendi? Ai, kwa nini?
Ah, nilichukia tu hivyo tu.
So iko ready kukunywa, naweza kunywa hii.
Eh.
Acha nikunywe hii. Guys, nimetry, mmeona. I have tried. Hiyo ndo practice for 2 weeks alafu naonyesha results. Sasa umesikiaje chakula?
Poa sana.
Umekula nini kwanza leo?
Mimi nakulaga kichwa.
Unasikia ikiwa aje leo?
Naipenda kwanza kwa mapua.
Kwanza kwa mapua.
Eh.
Hey, unajua pale mapua iko kwa kichwa?
Si ndio namwambiaga kata kwa mapua.
Ala, kuna nini hapo kwa mapua kwa nini? Sijui siri, kuna eh?
Steki inakuwaga hapo. Steki inakuwaga hapo.
Oh, by the way nimekula steak. Oh, nakupata sasa.
Ya, steki ya mapua.
Steak ya kichwa iko kwa mapua.
Eh, si ngozi.
Mkono. Wewe sikia amesema?
Oh, sasa wewe unakulanga steak peke yake?
Eh, mimi nakulaga steki.
Na supu wewe unakunywa?
Si ndio nimesha kunywa hata supu.
Ushakunywa.
Eh, la.
Unajua kutengeneza, mimi imenishinda, imenilemea.
Kupiga supu hivi?
Eh.
Ah, mimi hapo sijui. Mi kazi yangu ni kukula na kukunywa supu.
Oh. Eh. Sawa sawa, lakini napenda services za hapa.
Eh, sana.
Wako sawa.
Ah.
Mtu mwenye anakuja hapa mara ya kwanza unaweza mwambia achukue nini? Unaweza recommend nini?
Sasa hapo inategemea ni nini nataka. Kuna mguu, kuna ulimi na kuna kichwa. Mi hupenda mapua, si nimekwambia?
Mapua, yeye anapenda mapua.
Eh.
Hiyo steak.
Kichwa kwa mapua.
Sawa sawa. Unaona unaitwa nani?
Mi naitwa John.
Mimi naitwa Sophie.
Hata umekunywa supu?
Hata mimi nimekunywa supu. Sawa sawa, asante.
Sawa sawa.
Anyway, supu iko hivi. Wamesema wanaichapa ndo ishikane mafuta, kila kitu sawa. Let me taste, tusikie iko aje, si ndio? Okay, ni tamu. Ah, nice. Hii bizo umefanya kwa muda gani?
So far kutoka ninge kwa hizi base za Masai niko na more than 2 years and some month.
Umeichinja ng'ombe?
Ayo shago nimechinja ng'ombe, mbuzi.
Eh, uogopangi?
Naogopa aje? Hata ukiniambia hata ni kuchinja na kuchinja pia. So kisu ishaniingia kwa mkono.
Ushaichinja mtu?
Sijaichinja mtu.
So anyway, busy kwa aje huku Pipe?
Huku kazi imeenda chini kabisa. Tunaona kama sasa umelala for 2 hours. But unaweza elewa ni venye mwezi kwa kona. Sama kuna kwa kuzuri, kumbaya hivyo. But tunaamka for survival.
Kuna time ilikuwa imeshika kabisa.
Si time ilikuwa hata kesho unaweza pata imeshika, umejaza hoteli imejaa vizuri 24, then kesho yake kukauke.
Hii ni branch yenye mko nayo peke yake ama kuna zingine?
Kuna brands zingine kama nne hivi. Kuna ziko Pipe, nje ya Pipe. Yeah.
Alafu nimeona masaa kama hivi jioni jioni naona watu wanakuja sana wana take away. Hii inakuanga time ya take away ama?
Hiyo time iko poa ya watu kutayarisha masapa. So unaona kila mtu ako nje anatafuta sapa. Yeah, wengine ni wenye wanatoka makazi, wanabeba tu, wamechoka akapikie mbele.
Delivery ziko, si ndio?
Yeah, delivery iko.
Mko na namba yenye mnatumianga ya biz yenye mtu anaweza taka ku Eh?
Yeah, delivery. Yes, 0769257194.
Hebu mkumbushe tena ukitaka delivery ni nini utapata hapa?
Ukitaka delivery kuna unaweza pata, unaweza tengenezwa delivery sana sana. Delivery inaendanga sana sana ni ya miguu na ya miguu sana sana.
But pia kuna ulimi, kuna kichwa. Supu pia kuna watu wanataka delivery.
Delivery yenye kwanza yenye huwa inaenda sana ni ya miguu juu inapeleka sana sana ma Nigeria ndio wanaonda hizo.
Miguu. Oh, hata ma Nigeria anakula huko. Wewe ni Mkenya hujakula hapa, Mnigeria anakuja kukula mbele. But they have like good good food. Sasa hivi vile mnaendelea hivi kama leo vile mlifungua, ni mpaka saa ngapi ndio u retire?
Mpaka saa 5 ya usiku huko ama saa 4 hivi.
So ni wewe ukienda, mwingine anaingia.
Yeah. Hapa tuko tayari kwa kutibu njaa. Sisi tunatibu njaa. Ukiwa na ugonjwa ya njaa ukikuja, tuna make sure umepona.
Mi personally nimependa, nimeonja kila kitu, umeona? Kila kitu iko best by the way, kila kitu iko poa. So ukifika Pipe make sure umekuja hapa. Inaitwaje tena?
Hapa ni plot 10 ama Uzima Church. Ukiwa hapo Uzima Church direct, ukishafika hapo Uzima Church unaweza call hiyo namba nimepeana, then unachukuliwa. But ama unaangalia side ya left unaona tu. Kama uko na bash unataka tukuje club, sisi tunakutengenezea staff yako vizuri, tunakupakia, tunakuja tunaweka kwa meza, tunalipana, sisi tunajitoa, tunawaacha.
Kuna vacancy, mna haya watu kwa ma branches zenyu kweli?
Unajua sasa kina kila branch yake kuna venye huwa anaendeleza. So mimi siwezi jua hizo zingine. Maybe saa wakati nimefika huko juu kuna some zetu na rotate. Najipata leo meza tumwa Malika Mlolongo, saa hivyo.
When you come to Kenya,
This is what you eat in Kenya.
yeah, this is the cow head.
What is that?
This is my favorite.
I see you also have soup here.
Delicious. You can taste.
I've tried the feet, I've tried the head bit, I've tried the tongue. I love the tongue more.
Serious.
Yes.
Yeah, and it is expensive. And this is a gold business. You can start this business and make a lot of money without people knowing.
You make a lot of money.
Because this one, we buy it from Burma. The price range from 1,000 to 1,500.
That is one head.
Yes.
Okay.
You know, these people, they are making a lot of money out of this. Do you know that this one head can give you a profit of around 3,500 within a day?
Wow.
And what if you buy like 3 heads?
Wow.
That is almost 10K per day.
That's almost 10K, yeah.
Then those cow leg, they buy there, they have small size and they have the big size.
Yeah. Big size, okay.
The small size, they sell them at 130 shilling. But here they are selling them at 200. You can confirm from him. They are making a lot of profit.
Hey, that is good profit, yeah.
If you want to start this business, you don't need a lot of capital. Just a small place. Then you go to Burma very early in the morning. Then you buy those ones. They have the one of 130. Then those one, those big, big one, they buy them at 150.
Oh.
Then you take them somewhere. They roast for you. They remove those hairy stuff.
So they do that still at Burma? Okay.
Yes, just a closer place there. You pay 20 shilling each.
Oh.
So at the end of the day, unanunua tu kuni, unaona?
Uh-huh.
Na kuni ziko. You know, people here, they are those ones with the beds that have bed bugs.
Yeah, true.
So they are tired of those beds.
They throw them away, yeah.
Others, they prefer to sleep down because of those bed bugs. So those beds, they can bring them here, and these people, they give them money and they exchange.
Yeah. Inakuwa kama kuni sasa.
Yes, ni kuni. These ones, they can boil faster than even the charcoal.
Oh, so it's good.
So, yes, and they are so good.
It's a good business. Yeah.
This is white meat. Do you know why Nigerians are so strong?
Oh yeah, the head is white.
They like this.
Okay.
When they prepare, there is a kind of dish they call ofano. There is even that cow, hiyo ngozi inakuanga hapa.
Ina hang hapa.
Hey, it's called kanda.
Oh.
It's so sweet. There is a dish they call egusi soup. You mix a lot of stuff. You can mix fish, dry fish. Do you know those catfish?
Yeah.
Yeah, when they are dry, you can pieces them into small, small pieces. Then you put inside the pot. You cut these ones small, small pieces. You add it there. Then you put that egusi.
Okay. Oh, so this is the secret.
Yes, it's so delicious.
This is the secret.
And it is expensive dish here, hiyo egusi soup and ugali. Some restaurants here in Nairobi selling Nigerian dishes, and they are selling this. You can make a stew out of this.
This. Okay.
When you are eating rice, you eat with this.
With us. It's so good.
Ni tamu sana. Unajua stew ya hawa Nigeria, they make a lot of tomatoes, then they put a lot of pepper, pilipili, then they put this. Na ni 500. When you eat this, you become strong. Even men, they are strong. Even in bed, you can do your research. You ask these Kenyan women who have been knocked by Nigerians.
Okay. I'm gonna do my research.
They will tell you.
Okay.
And this is common.
Such a good
It is everywhere. This is white meat. This is the best meat. Sio zile za butchery.
It is.
Though I don't want to discourage because they are doing business also.
Yeah.
They are those ones who like meat. Me, for almost 15 years, I've never eaten meat.
For 15 years.
Sikuli nyama, mi nakula hii.
Oh, you've never.
Even men, they are strong. Even in bed, you can do your research. So what is the name of your channel?
Just Sophy Juma.
And I'm also called Juma.
You also called Juma. This is nice.
And I encourage people to start this kind of business. You don't need to be employed to survive in this country. Me, I deal in drugs. Nauza niko na chemist, and this is my side hustle. I told you about that Burma market because I discovered the secret of this. I sign out.
Sign out, peace. Unasha nyama umetosheka?
Hao watu wamenichanganya na story mob, nikasahau kumbe ni tamu. So nice.
So nice, so sweet.
Hiyo peke yake unaweza iuza 1800 na huko wanaiuza 200 shillings.
Amazing. The tongue alone.
Yes.
So people are making good money out of this business.
Yes. Na fare umetumia like 50 bob kwenda kurudi maybe 30 bob, around 80.
Kuna ulimi inaanzia pesa ngapi?
That's good.
150.
Nataka ulimi. Chukua ulimi, ni tamu.
Ni tamu.
I can attest to it. Weka ulimi. Okay. Asante sana.
Si ucheze cheza na ulimi.
Wacha nicheze kaa mimi na ulimi.
Leo ni kama nitakuwa na kiss ng'ombe.
Hey. Ati umesema kukula ulimi ni kufanya nini?
Kula ulimi. Kukila ulimi ni kama kukiss ng'ombe.
Ndio.
Unaambia mtu ati unakula ulimi ya ng'ombe, anasema you disgusting, na anakula matumbo saizi. Na matumbo inabeba mafi.
Mmesikia by the way?
Matumbo inabeba shit na matumbo anasema vile anapenda. Sasa difference ni gani? Between kula matumbo na kula ulimi gani worse?
Hakuna difference. Heri ni kiss ng'ombe.
Heri ni kiss ng'ombe hata mimi. Na mbona msee ananidelayisha anataka kukiss ng'ombe?
Ulimi hapa.
Bro, unanidelayisha anataka ku nini?
Anataka ulimi. Simdilishe.
Unanidelayisha anataka kukiss.
Vitu tamu tamu za haraka haraka.
Ulimi ni ugali ni pesa ngapi?
Eh?
Usifanye hiyo mambo. Tena mimi.
Unaona vile tunasumbuliwa na walevi hapa.
Ule gani?
Hebu mweka kwa news kwanza.
Haki ya Mungu.
Hajaweka, hajakuweka wewe.
Una record. Iko kwa line yangu, iko hapo.
Ni mimi narekodiwa.
Ona.
Mungu moja iko hata sauti.
Ni mimi narekodiwa.
Hata sauti na hii iko ndani.
Ni mimi narekodiwa, si wewe.
Naniambia kwani unafikia mimi sina akili?
Ni mimi narekodiwa.
Ni huyu na record.
Na waweka umbwa nyinyi kino. Kuna akili.
Ila
Mwenda Mirema mkakule huko.
These are some of the challenges I go through when creating these videos.
Mwenda Mirema huko Thika Road. Mnakuja kurekodi hapa watu wanakula vichwa. Mwenda Mirema mkakule vichwa.
kuna Mirema
So venye tu huyu jamaa alikuwa amesema watu kama hao pia lazima wako, walevi watasumbua, na saizi wanakunywa pombe ya chwani, pombe ya very cheap liquor, na ndio maana anasumbua hivyo sana.
wako kwa biashara.
Si ati nadharau nasema ati umaskini, lakini umaskini si mzuri.
Si poa.
Itafanya unanunua vitu cheap and then unaanza kusumbua watu. Hadi anataka kuvunja kamera.
Ndio
Anataka kuniharibia appetite na venye nataka kukiss ng'ombe.
tumeambiwa hii supu yao. Hii supu yao inatumika kutoa hangover. So maybe ndio maana walevi wanakuja hapa sana.
By the way, hiyo supu hiyo yenye inafanyangwa hivi, ni ya kutoa wangi. Lakini hiyo supu mimi nakula hapa. Oh, ndio natengenezewa.
Unatengenezewa. Hey.
Ulimi karanga sijawahi onja.
Ujai.
Cha itasikia hiyo.
Ndio sasa mtaka kuanza sasa.
Wewe umewahi kula?
Ndio nimekula mara ya kwanza leo. Ni tamu.
Ina taste aje?
Hey, ni tamu.
Wacha. Mimi nataka kuionja by the way. Napitanga hii base na sijawahi nini. Na kama leo nitakuwa customer.
Ni tamu. Pia nyinyi wengine mniamini, ni tamu.
Hii kichwa ya ng'ombe hii sasa, hii part sijui inaitwa aje?
Hii ni kichwa, imagine.
Hii ni kama mashavu ya ng'ombe. Hii part. Hii ni mashavu eh?
Mashavu. Alafu nimeambiwa kwa mapua kuna steak.
Kwa mapua. Hey, kwa mapua hapa.
Kwa mapua kuna steak. Sasa hiyo part ni kama tu nyama ya kawaida, ni red meat tu.
So in short sasa Kenya nimediscover kuna part ya ng'ombe ama mbuzi inaendanga to waste.
But unaipata kwa mapua. Hakuna yenye inaenda to waste. Hata hizi tumeambiwa zinabaki, watu wananunua, wanaenda kutengeneza.
Hii si ndio inaitangwa diastema.
Uko na watu wamesoma.
Diastema.
Hizi zote zinatumika.
Hakuna kitu inaenda to waste hapa.
Nothing goes to waste.
Mpaka pale kwenye mimi nafanya, by the way, niko na mkia ya ng'ombe ndio natumia
Oh, pia hizo zinatumika zote.
kutoa dust.
Si unaona? Anyway, acha ningoje uonje huyu utuambie iko aje.
Mi nataka wacha tu nisikie.
I want to testify. Unaona vile wanatutengenezea hapo ugali.
Yaani nachinjiwa hadi nyanya na nini? Oh, sasa iko inclusive na ugali.
Kila kitu iko.
God damn it, ningejua singekula hiyo mayai nimekula.
Ugali. Ungeleta tu njaa vizuri hapa.
Ingenipata kaa niko njaa na venye nilikuwa njaa ningekuja tu hapa straight. Na miguu wanapika pia miguu.
Kabisa. Nimeonja kila mguu pia iko. Hakuna kitu.
Ala.
Nimekula zote.
Buda kumbe mmeshiba. The first time na masikio hakuna. Masikio imeenda.
Si ndio hiyo masikio ni mtu amechukua hapa kidogo.
Oh, mtu ameoda masikio. Mtu ameoda hadi masikio.
Every part hapa ni tamu. So pale wanakuandalia hapa. Very fast.
Hapo ndo inakarangwa vizuri.
Unapikiwa in like 2 minutes hapo. Maximum.
Ni chakula ya haraka na ni chakula ya maana.
Very fast na ni tamu. Alafu huko ndani kuna space unaweza kaa. Unataka kuingia kwa ama unataka kuonjea?
Mi acha tu ningoje na hapa, ningoje ulimi na hapa.
Vile mteja anataka huko.
Mimi hivyo ndo nataka. God damn it.
Onja ingine tena ndio confirm.
It's delicious, by the way ni tamu.
Alafu kuna ugali nakwambia. Hata nikushikie kwanza. Mi unajua nishakula.
Utanishikia ugali. Wala umekula hii.
Nimetaka usikie tu hii utamu, yani usikie vile mimi nimesikia.
Hii mboga juu ni ya kienyeji.
Ni spinach hiyo.
Ni spinach. God damn it.
Ukitaka kitu yote utataka wewe unasema.
Hapa nitaleta mamorio, hapa naleta mamorio. Kuna mamorio wengine nakuanga nao wanapendanga nini kama hii. Akina Mike, akina Bob, na nitawatumia link waangalie hapa wakuje hapa.
Wakuje.
Wamechielo, it has been fenced.
Kabisa. Haina mfupa, ni tamu sana.
Imagine hata ina mfupa. Hapa kwanza the only thing yenye na miss sasa unajua ni nini? Hebu guess.
Avocado.
Next. Hiyo pia si guess mbaya lakini hii supu iko tu sawa. Unaona hivi venye inakaa? Iko tu sawa. Nini na miss hapa? Apilo.
Apilo.
Unajua apilo?
Niambie.
Apilo ni firifiri.
Oh, apilo iko. Unataka firifiri?
Wako nayo hapa.
Hey.
Sasa si pilipili tu. Kuna a special type of pilipili. Unaona hii pilipili tunakula huku Nairobi hii ya green, hii si pilipili.
Tutafute wapi pilipili?
Ah, ile si pilipili. Kuna ile pilipili ndogo ndogo ile yenye ina nyonda inakunia alafu inamea.
Naijua.
Hiyo ndio pilipili sasa. Hiyo ukiweka hapa ndani, ah, ina slap ku slap, ina slap.
So ukiweka hapo umemaliza. Lakini iko poa. Alafu unaona aje amount ni generous.
Hiyo anchwani si mbaya na hii.
Si mbaya.
Si mbaya.
Unakula vizuri unashiba, alafu kuna free nini? Inaitwaje? Hii ugali ya kuongezewa. Ugali sosa.
Hadi kuna sasa huku.
Kuna sosa, unakula unashiba hapa, unatoka, unaweza amua ulale hapo ama ngoja.
Haitaishi hapa. Ngoja nikwambie. Sijui kama ni mimi peke yangu lakini mimi nikiwa njaa siongeangi na mtu. Na most of the time nakasirika tu deadly. Anger issues, anger issues. Alafu nikishakula kama unataka kunijua. Naanza nikishashiba sasa naanzanga kusmile, alafu stories zinakuwa mingi. Alafu sasa unaona hapa kitu inanibamba na pipe. Huwezi lala njaa.
By the way, wameniambia hapa pia wako 24 hours.
Na hapa pia kuna 20, imagine chakula tamu kama hii na iko 24/7.
Na 20, imagine. At this rate hata mimi nahamia Paipu.
Ukwe pipe.
Mmeniteka.
Hii barabara kwanza venye unaionanga hivi usiku jioni, saizi bado inakuanga busy, inakaa ni kama siafu tu zinatembea kwa barabara.
Siafu za hao ni watu. Hao ni watu.
Hao ni watu tu wanatembea.
Una prefer ulime ugali ama ulime chapati?
Ugali any day.
Ugali any day.
Mimi si mtu wa ngano sana though.
Sawa sawa, kama umependa mimi furahia. Wase wakuja hapa Masai. Panaitwa Masai Hotel.
Inaitwa Masai Hotel. Moshi imetwanga hapo mpaka hata mpaka jina hata haionekani.
Uko na moshi hapa ni place zinaiva kabisa.
Hiyo moshi ina signify that vitu zinaiva hapa.
Kabisa. Bas.
Ukitoka hapa alafu upate kamnyweso kako kidogo, umetoka mjei, kichwa imekuuma, utandike hii alafu utandike kamnyweso. Sasa unatulia tu polepole bila stress. Sasa hizo unasikia tu fire test, rumba.
Umesikia?
Unasikia tu rumba polepole mdogo mdogo tu. Kuna rumba fulani napendanga inaitwa Nzele ya Madilu.
Nzele.
Unataka nikuimbie kidogo venye naendanga?
Niambie.
Olingo nalinga kio nzele mama batemwe bazala kite. Aya ya hiyo sasa nikishaweka usingizi nakuja peke yake, hata si force. Subscribe to Just Sophy Juma.
Kabisa.
Content hakuna mtu anafanya content kama hii hapa Kenya. This is a very special content.
Asante. Tumeshukuru.
Yeah, and thank you for having me here.
Tumeshukuru.
Thank you for allowing me eat. I mean, rather kiss cow for the first time.
The cow.
Peace. Sign out.
So far, you have an idea of how such hotels operate. If you have any questions, tupatane comment section. Today is Betty's birthday, so I decided to celebrate her. We got a cake and she was so happy. If you would love to see her grow as a dancer and a content creator, you know how to support her. She has the personality for it if you ask me. It's been your girl Hapa, Sophy Juma. See you in the next one.
Inakwanga sawa. So, yeah. Happy birthday, girl.